Tuko na miongoni kati ya watu ambao wamekuja kuhudhuria kuangalia filamu ya Kesho Yangu. Hebu shoot kiatu, amesema kuanzia chini. Yeah, huyu ni msanii wa Bongo Flava. Yes, Nuru. Mambo.
Fresh sana, ambayo kiasi tu.
Umependeza sana. Sana. Unaizungumziaje kwanza filamu ya Kesho Yangu?
Kesho Yangu kwa sababu sijaingia ndani, nitaka kuwa iwe surprise. I didn't.
Mama hajakwambia labda kidogo vichache?
Kaniambia kwamba inahusu kuhusu familia ambayo baba mtu kidogo mushkel na mtoto alikuwa anaishi nje, ndio amerudi sasa nyumbani. Ndio anakuta sasa yale yanayoendelea pale nyumbani. So kiufupi, nilichopenda kwenye hii movie, wale ambao ni watu wazima ndio wana the big roles. Yes, wamepewa nafasi.
Okay. Filamu imeanza lakini upo nje kwa sababu gani?
Pamejaa hatari.
Yaani kote.
Pamejaa mpaka watu wamekaa chini, yani kwenye ngazi. So that's love. In a way that's love. On the other hand, tunaweza tuka criticize labda hapa mlimani, whatever, padogo. Yes. So this also shows kwamba tunahitaji utaratibu ambao uko better. Lakini tunashukuru kwamba watu wamekuja, wamesupport. So hicho ni kitu kizuri.
Sasa si utakosa kuangalia?
It's okay. I'll watch it. Yaani mimi naitazama leo leo. Si ya nyumbani.
Au sio? Okay, cha mwisho kwa mashabiki, kwenye mziki umepotea muda mrefu sana na watu wanaamua kusikia sound yako unajua. Hebu tuambie nini kinafuata kwenye mziki kwa upande wako?
Cha kwanza kabisa sasa hivi ilikuwa kwanza lazima tumsupport mama. Kwa hiyo timu nzima ilishuka, so we are here. Tukimaliza hili then mengine yatafuata. Then tutaanza tukaanza kuongelea sasa Nuru mziki vipi, Nuru ni na nini. I think sio kwamba nimekaa kimya sana, ni kwamba mimi sio mtu wa kiki. Hayo mambo ndio wenyewe mnapenda.
Pendi kiki.
Tena huyo SNS.
Sisi au nyinyi wasanii ndio mnapenda kiki?
Usiniseme, usinitie kwenye hilo kundi.
Maana wasanii mpaka wa boost kidogo.
Kwa sababu hujawahi kunisikia kwenye kitu chochote au lolote.
Ila wasanii wenzako wanapenda.
I think it's time jua kutofautisha kati ya msalaba na kujumlisha.
Kwenye X na kuzidisha.
Yes.
Okay, shukrani sana kwa time yako.
Kuna wengine wanazidisha zile sifuri na kuna wengine tunasema ukweli.
Wasanii wa nyumbani hao.
For example, mimi hivi viatu ni vizuri sana lakini nivinunua on sale. Na nadhani kibongobongo it cost me like hata 50,000 haifiki. Nimenunua on sale.
Hichi kiatu.
Yes. Yes.
Safi sana.
So hatuzidishi sifuri.
Unahisi ni kwa nini wasanii wa nyumbani wanapenda kuzidisha sifuri?
Low self esteem. Yes, definitely. Kama mtu hujiamini, kwa nini useme vitu kama hivyo? Kwa nini uongelewe kwa vitu ambavyo sio kweli? So I think unahitaji kwenda kozi ya kujua kujiamini na kingine kujitambua. Neno la kujitambua ni muhimu sana. Yeah.
Shukrani sana kwa time yako.
Asante.
Mtazamaji wa SNS, niite Esco, baki na sisi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.